Karibu sana KingoFarm. Hapa ni mahali ambapo tunazungumzia zaidi kuhusiana na tiba za asili, namna ambavyo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuku wako. Sasa leo hii ninakuja na tiba 10 ambazo zitakusaidia sana kipindi cha baridi kama hiki ambacho tupo nacho hapa. Endapo utatumia hizi tiba utawafanya kuku wako wasilisikie baridi, lakini pia kuepukana na magonjwa ambayo yanaenezwa zaidi hiki kipindi chenye baridi kali. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, nitakuelezea hizi tiba kwa undani kabisa. Lakini kabla ya hapo, ninapenda tu kukumbusha wewe mdau ambaye unanitazama wa KingoFarm, unaweza ukajiunga na kundi letu la mafunzo kwa ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Humo utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na kuku, utakuelekeza pia namna ambavyo unaweza ukapokea vifaranga na kuwalea. Pia sisi KingoFarm kwa upande mwingine tumeandika vitabu 4. Hivi vitabu tumeandika kutokana na vile ambavyo tumefanya tafiti kuhusiana na kuku husika ambaye tumemzungumzia kwenye hicho kitabu. Kwa mfano kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, hiki kinazungumzia zaidi ufugaji wa kuku wa kienyeji, ufugaji wa broiler, hawa ni broiler, safari ya ufugaji ni chotara pamoja na kuku wa mayai, lakini tiba za asili ni kwa ajili ya kutibia kuku. Kinakuelekeza njia ambazo unaweza ukatengeneza tiba kwa ajili ya kuku wako. Hiki kitabu, kila kitabu kimoja hapo kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hivi vitabu vyote ni soft copy, kwa hiyo tunakutumia kwa njia ya WhatsApp kama utalipia hivi vitabu. Unaweza ukatutafuta kwenye namba ambayo unaiona hapo ili tuweze kuwasiliana kuhusiana na vitabu, lakini pia kama unahitaji kujiunga na kundi la shilingi 8,000. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unaweza ukatumia ni hii tangawizi. Tangawizi bwana inaongeza joto la mwili wa kuku, lakini pia tangawizi inazuia kikohozi pamoja na mafua ambayo yanaweza yakawa yamesababishwa na baridi. Pia tiba nyingine ya asili ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu wapatie kuku wako kwa sababu kinapambana na baridi, lakini pia kuzuia magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria, virusi pamoja na fungus. Lakini pia pilipili. Pilipili na yenyewe ina mchango mkubwa sana kwenye kuongeza joto. Katika kitu ambacho kinachochea joto kwenye mwili wa kuku vizuri kabisa ni pilipili, na inaweza ikawa pilipili ya aina yoyote ile, yani hata pilipili hoho unaweza ukatumia vizuri kabisa kwa ajili ya kuku wako ili waweze kupata joto. Kipo na hiki kitunguu maji. Kitunguu maji pia kina msaada mkubwa sana kipindi cha baridi, kwa sababu kuku wanakuwa wanapata mafua, basi hiki kitunguu maji kazi yake kubwa ni kusafisha mfumo wa upumuaji, lakini pia kuzuia mafua. Kama kuku wana dalili au wapo katika mazingira ya kupata mafua kutokana na baridi, basi kitunguu maji kitasaidia kukinga ili kuku asiweze kuumwa mafua. Pia kuna huu ukwaju. Ukwaju bwana wenyewe huwa una ongeza hamu ya kuku kula. Kipindi cha baridi kama unavyojua kwamba kuku wanaweza wakawa hawana ile appetite ya kuweza kula vizuri chakula, lakini kama utawapa hii juisi ya ukwaju ambayo utakuwa umetengeneza, basi wataongeza hamu ya kula chakula.
Na tiba nyingine asili ambayo unatumia ni limau. Limau kwanza kabisa yenyewe ina vitamini C kwa wingi, na jambo jingine ni kwamba huwa inapambana vizuri kabisa na mafua pale ambapo unakuwa unatibia mafua. Hiki kipindi cha baridi ni kipindi ambacho tunategemea sana sana kupambana kwa ukubwa sana na huu ugonjwa wa mafua, kwa sababu ndio ugonjwa ambao huwaga unashamili sana. Kuna ndimu pia. Hili ndimu kazi yake kubwa ni kusafisha koo. Kwa hiyo kazi kubwa ya ndimu ni kusafisha koo. Wakati huo huo pia tunao pia Tiba nyingine muhimu kabisa ambayo tunayo ni hili toto la ndizi. Toto la ndizi bwana huongeza nguvu, lakini pia huongeza hamu ya kuku kula chakula. Sasa ngoja nizungumzie kidogo kuhusiana na toto la ndizi kwa sababu ni tiba yetu pendwa sana ambayo KingoFarm huwaga tunaitumia hapa shambani kwetu. Kipindi cha baridi mara nyingi sana wafugaji wengi sana huwaga wanalalamika kuku wao wa mayai kupunguza kiasi cha kutaga mayai. Hiyo yote huwaga inatokanaga na stress, kwamba na kuku wanakuwa wana stress, kwa hiyo wanashindwa kupata uwezo mzuri wa kutaga mayai. Sasa mara kadhaa sisi hapa shambani kwetu tumekuwa tukitumia hili toto la ndizi katika hizi nyakati na tumekuwa tukipata mayai mengi kama kawaida, kama kipindi kingine. Kwa hiyo ninakushauri pia wewe unaweza ukalitumia hili toto la ndizi kwa kuku ambao unaona kabisa hawatagi, na sababu kubwa ikiwa ni kwamba ni kipindi cha baridi. Kwa hiyo utatumia hili toto la ndizi. Tiba nyingine ya asili ni binzari. Binzari au tunaita kwa Kiingereza turmeric. Sasa hii huwa inaimarisha vizuri kabisa kinga za mwili ili mwili kuweza kukabiliana na hali ya hewa ya baridi, lakini pia na magonjwa kama kuna magonjwa yatatokea. Pia binzari ni tiba nzuri sana ya uvimbe. Kama kuna sehemu kwenye mwili wa kuku kunakuwa kunatokea uvimbe, basi huwa inakabiliana nao vizuri sana. Binzari pia inayo vitamini kwa wingi sana. Hii vitamini inasaidia sana kupunguza stresi kwa kuku. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukaona kuku wametulia tu hawali, lakini sababu kubwa huwa inakuwa labda ni stresi ambayo wanakuwa wanaipitia. Pia tunayo hii apple cider vinegar. Apple cider vinegar mara nyingi sana inapatikana maeneo ya supermarket, lakini pia sisi kama KingoFarm hapa tumeshawahi kuelekeza namna ambavyo unaweza ukatengeneza hii apple cider vinegar vizuri kabisa, namna ambavyo unaweza ukatafuta apples kisha ukaitengeneza kwa ajili ya kutumia kwa kuku wako, manake dukani huwa inauzwa gharama. Kama hujawahi kuangalia video, basi hiyo video utaitazama hapo ambapo unacheza huo mkono, ukibonyeza hapo utakwenda kutazama moja kwa moja namna ya kutengeneza hiyo apple cider vinegar. Sasa hii kazi yake kubwa huwa inasafisha mfumo ule wa chakula wote, lakini pia apple cider vinegar huwa inaua vimelea wa magonjwa vizuri kabisa. Na hizi ndio tiba 10 ambazo ninakushauri uzitumie sana hiki kipindi cha baridi, hii misimu ya baridi, lakini pia kwa wale ambao wapo maeneo ya baridi kama vile Moshi, Njombe na maeneo mengine yote ya baridi, basi tumieni sana hizi tiba kwa ajili ya kuwatibia kuku wenu au kuwafanya kuku wenu wasiathirike na baridi kali. Pia ninakukaribisha sana kwenye familia yetu ya KingoFarm. Tunalo kundi la mafunzo pale WhatsApp ambalo kujiunga ni rahisi sana. Unaweza ukaandika namba yetu ya simu hiyo hapo ambayo unaiona hapo juu, ukajiunga na sisi, au ukabonyeza hiyo alama ya WhatsApp hapo. Unapoona hapo pana alama ya WhatsApp, itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yetu na utaweza kuwasiliana na sisi.